Jina langu ni Elia Mjata. Kwenye haya mambo ya tuzo kwa wadau, kwa sababu bado kuna malalamiko ambayo wakati mwingine unaona kama mtu angekuwa anaelewa wala asingekuwa anaweza kulalamika. Lakini pamoja pia na matumizi ya mtandao, watu bado hawajajua kutuma kazi kupitia mitandao, sababu wakati mwingine bodi ya filamu kama tunavyojua iko Dar es Salaam peke yake na matangazo yanatoka nchi nzima. Mnaambiwa kabisa kwamba pamoja na kwamba watapita kwenye mikoa 10, 15, Tanzania tuna mikoa zaidi ya 20. Unaambiwa sasa popote pale ulipo iingiza filamu yako, ipakue, yani tuseme i-upload filamu yako kwenye mtandao. Lakini unakuta watu wanashindwa, anaweza akapata baadaye anakuja kulalamika kwamba nilifanya hiki lakini filamu yangu haikuwa imepokelewa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinaona baadaye sisi wadau wa sekta ya filamu, kwanza kabla serikali haijaja kutuelimisha, tujielimishe wenyewe. Mbona tunatumia mitandao vizuri, tunajua kutumia mitandao mbalimbali, tunajua kutumiana vitu mbalimbali. Tutumie mitandao kwa ajili ya vitu ambavyo vinaweza kuja kusaidia mbele. Lakini kikubwa ambacho nisema ni fedha. Ni kweli bajeti inatakiwa iongezwe, serikali iweke fedha, kwa sababu kama hapo tumeona wenzetu makampuni mbalimbali yameweka fedha, lakini haiwezekani makampuni mbalimbali tu yaweke fedha wakati serikali bado haijaweka fedha. Tunapoona wizara yetu imesoma budget ya serikali, basi maendeleo ya sekta ya filamu ni pamoja na tuzo hizi. Way forward ni kwamba sisi sasa wadau wa sekta kwanza tuboreshe kazi hizi, kazi ambazo zinashinda hapa Tanzania ziweze zikashindane kwenye matamasha mengine. Maanake ndio maana yake kwamba unaposhinda Tanzania, basi hiyo kazi iwe na ubora ambayo hata ukipeleka nchi nyingine Ulaya, Marekani na maeneo mengine Afrika, basi ikapambane ishinde. Maana kazi ambayo inashinda si maana yake inawakilisha Tanzania. Mdau ambaye atakuwa ameshinda kwamba mwigizaji bora wa nchi, basi anaweza kuwakilisha nchi na akashinda huko au kaleta ushindani mkubwa. Hicho ndio ninachokisema, lakini kikubwa pia way forward ni kwamba pamoja kwamba sisi tunaboresha, lakini serikali pia ijitahidi kuongeza budget